OSTV kwa ajili yako.
Yes, what up, another big time kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Big shout out to you ambao unafahamu utaratibu na waga always ya ukosagi kufuatilia kile kitu ambacho kinapandishwa kupitia OSTV Tanzania. Mabanzi heshima kwa wewe ambaye umefanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kama bado hujafanya hivyo, inabidi ujiongeze ufanye hivyo. Fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele and then kila content ambayo inapandishwa usisahau kubandika comment hapo chini. Utakuwa umetisha kinoma noma. Ku like na kudislike ni uamuzi wako na tunaheshimu pia. Lakini nenda Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ. Kule nako unakutana na information zote za Kinyamwezi, alafu mambo yananyooka kiroho safi kwa 100% ambazo zimekamilika na kupitiliza pia. Mimi naitwa Professional Info Quick Tena Mohawa Hunter. Shout sana kwa watoto wazuri ambao wananiita B kwa sababu ni finest FLD, na hapa niko zangu LD L Town, nazungumzia Paris, nazungumzia Lindi, au sio? Location inasoma pande fulani hivi za Maengo, kipande cha duka la KC Classic Wear, duka fulani hivi la kinyama la Kinyamwezi. We Mnyamwezi, we Bishosti na mtoto mdogo pia, ukitaka kupoa kupendeza, fanya kutokea kipande fulani hivi cha KC Classic Wear. Washikaji wako na mavazi ambayo quality yake ni juu sana, ila bei yao ni ndogo sana. I hope umenielewa. Shout sana kwa director wangu Faisal, amenyoosha mchongo na umenyooka. Leo kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania tuko na mzee baba, ni artist kutokea pande za Lindi Town, au sio? Mzee ni aje?
Kama kawa bro.
Kwa mshikaji ambaye ndo kwanza na kuangalia kupitia OSTV Tanzania right now, jitambulishe mwenyewe.
Bwana, mimi naitwa News 9, News 9, Chinga Love It, Chinga Boss, yeah, unaweza kaita hivyo.
Chinga, hii Chinga inasimama kivipi yani?
Chinga mimi ni Makonde. Unajua katika watu ambao wameaso kuuza mitumba na nini pande za Dar es Salaam kule. Unajua ukienda Dar, mtu wa Mtwara wote anaitwa Chinga. Utoke Lindi, utoke Masasi, wapi unaitwa Chinga. Kwa hiyo hata mimi naamini kabisa hata naangalia hapa hata watu ambao wanatoka Mbeya wapi, ukiuza mtumba tu unaonekana wewe unaitwa Chinga. Kwa hiyo kwa sababu mimi nafanya music, alafu katika kutafuta tafuta majina kipindi kile naona kwa nini sijiite Chinga Love It? Naamini kabisa katika nyumba yangu fulani hivi ishatengeneza hilo jingo, lakini ishatoa na ngoma ikafanya vizuri. Na bado natumia hiyo jina kama title yangu, lakini mimi naitwa News 9, Chinga kama AKA tu.
Ibra wa Harmonize naye pia naona kama anatumia Chinga. Haitoleta tatizo kwako kuonekana wewe umeiga kwa sababu yeye ashatangulia?
Hamna, mimi siwezi kuona kama kuna tatizo, lakini si nikwambiaje, kwa sababu mimi ndio wa kwanza. Unajua mimi ndio wa kwanza kwa sababu hata ukiangalia ngoma yangu nilivyoachia, nimeachia muda saizi na 1 years na kitu. Unajua hiyo ndio Chinga ipo kama logo, na ikianza tunaanza Chinga Love It, unajua zile Chinga Love It ikianza tu. Kwa hiyo ni jina ambalo nilibuni mwenyewe. Sasa udogo alivyokuja nini nikasikia anatumia ile jina Chinga su nini au sio bana? Kuna mtu akanicheki, kuna brother yangu mmoja anaitwa Meda akanicheki. Akaniambia wewe jina lako amechukua Makonde mwenzio. Lakini nikachukulia poa tu, nikacheka nini fresh. Yani sija mind kwa sababu mimi sijatoboa. Unajua issue ikoje kwamba kama hujatoboa, yani kama hujatoboa wewe utaonekana unaiga tu. Ushanielewa? Yaani kama umeimba nyimbo labda alafu mwenzako akaimba akatoboa, wewe hata kama ndio ilikuwa ni nyimbo yako, baadaye utaonekana wewe ndio umekopi. Ushanielewa? Kwa sababu kuna kitu tayari kimeshatangulia. Ina maana saizi kuna mtu mimi anaweza kanijua kwamba mimi labda nilikuwa naitwa Chinga, labda nikisema hivyo labda jamaa anataka kiki, lakini sio hivyo. Na ndio maana mimi naitwa Chinga, yani Chinga Love It. Ushanielewa? Unaelewa? Lakini yeye anaitwa nani? Chinga. Unaelewa? Tofauti. Lakini mtu akija akasikia sasa hivi jamaa anaitwa Chinga, atasema ah, jamaa amiga, si unajua? Lakini wakija kwenye background wakiangalia watakuta kumbe kuna nyimbo ambayo jamaa alishaiachia kabla huyu dogo Ibra kutoa nyimbo, kumbe huyu dogo huyu jamaa alishatoaga na hiyo jingo ipo. Unaelewa? Kwa hiyo kuna ushahidi. Kwa hiyo siwezi nikasema labda nataka kike au vipi. Hamna.
Asante sana mzee baba, News 9, News 9, au sio? Artist wa Bongo Flava kutokea Lindi, Tanzania. Mzee baba, miaka mingapi rasmi ni kwenye game?
Kitambo sana, kitambo saizi, kitambo sana sana, kwa sababu nakumbuka nilikuwa na rap niko darasa la 6 sio, unajua?
Tuhesabie ile ambayo tumeanza sasa kurekodi alafu tukayaachia madude rasmi ni kukaa booth.
Both nimeanza na 2007 kurekodi. 2007, kwa hiyo mpaka saizi kumi na ngapi?
Kama 13 hivi.
Na 20 ya kwa hiyo 17 mpaka kama 13 hivi. Na bado naendelea na hustle na napambana.
Si mchezo mzee.
Na watu wanaona kazi. Hatuharibu kazi ipo zinaonekana. Ila tuzali inawezekana kuloga sijaloga. Yeah, kweli. Lakini tutaelewa, wataelewa. Taloga tu.
Ili tutoboe nini inabidi tukifanye mzee? Umegusia kama kuroga hapo. Kwani uchawi unahitajika katika hii game?
Ah bro, hayo mambo yapo. Yapo kabisa. Watu wanaloga wapo. Lakini usiweze, unajua kuna vitu kwamba unaweza ukaroga ukajiloga mwenyewe ikiwa kazi hauna. Hii kama kazi unayo, vitu watu unajua bro, watu wanatembea na nyota za watu bro. Hata kama wewe unakwambia hivyo sikakai kiboya. Watu wanatembea na nyota za watu kweli, amini yani. Watu wanatembea na nyota za watu. Fulani ya spot. Unaelewa? Basi si nini OTV siende mbele au sio bana? Kwa sababu kuna vitu wanaona, yani wanaona kabisa jamaa anasonga na si kwa hii, kwa nini huyu jamaa basi wanakupa magonjwa manini husda nini.
Husda.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo bro, uchawi upo. Mungu ndo kaunda huo uchawi, lakini kaunda sio kwa wewe ufanye dhambi. Ujitengezee ni kwa kulinda maadui wako, yani maadui, kama kuna adui, kwa sababu hata iko kipindi cha mitume maadui walikuwepo, unaelewa? Ya, na watu walikuwa wanaonesha maajabu yao na nini, lakini uchawi upo bro. Kwa hiyo inawezekana nyota yangu bado haijawaka.
Wewe ushawahi kukuta, yani unahisi labda bana mbona kama nilishawahi kuchezewa hivi?
Ah, mimi nishachezewa sana bro.
Ah, nyuzie.
Kabisa.
Hapa hapa.
Hamna, da, niko town chezewa mwanangu. Unajua nakumbuka niko kwa brother Mazuu.
Mazuu Record.
Mazuu Record. Ah, I say bro, mpaka bro mwenyewe anasema wewe dogo mkuchezea, unajua? Lakini kodiomu nini kafanya mambo yangu fresh.
Kaeka sawa.
Wae mastari kwa kija naona kama da kinyesi na nini, lakini nilivyorudi fresh yani mambo kawaka nini. Naona tu shobo zinashobokewa na star, lakini naona da yes, kumbe wazee wamefanya kazi. Kuaga nako ni deal yomu kiaga, muhimu sana.
Mtu usiondoke kizembezembe.
Ya usiondoke kizembe, lakini mimi naamini kabisa tutafika na tujakata tamaa. Kazi nyingi, kazi nyingi kubwa. Support tu, watu wakisupport fresh yani. Muda mwingine.
Mzee baba ilikuwaje? Nimekukatisha hapo. Kuna kitu nasema unataka kusema?
Nasema japokuwa kuna vitu vina ni pesa na nini, kuna unajua kuna vihela lazima viwepo. Unaelewa? Yeah, kuna vihela lazima viwepo ili uweze kuna nini. Kwa hiyo kupambana, usitegemee kwamba la mimi nitatoboa hivi hivi, unajua? Lakini lazima utafutie kitu, yani uwe una biashara unafanya ili watu waweze kujiinua, ili watu waweze kukuona. Yeah, kweli.
Mzee baba ilikuwaje sasa ukatoka Lindi home kwenu uka drop pande za Dar es Salaam alafu ukakutana na Mazuu? Mazuu Record ni moja kati ya studio kubwa sana Tanzania, lakini pia Mazuu ni moja kati ya producer mkubwa sana Tanzania katika game ya Bongo Flava na Bongo Hip Hop.
Bro, ilikuwa nakumbuka ilikuwa na 2016. Nilikuwa nafanya game langu hapa Lindi na nyinyi, sijui Paris. Kapiga game zangu, lakini sasa kuna watu wakaniambia, bwana mwanangu, wewe mbona unaimba vizuri? Kwa nini usiinuke hapo ukaenda da ukafanya kazi, unaelewa? Ukajali ukafanya kazi da, uangalie inakuwaje. Sasa mimi katika watu ambao nilikuwa nawishi nifanye nao kazi pamoja na Legendary na Mazuu, unaelewa? Yeah, kwa hiyo nilikuwa namfuatilia sana. Nikatafuta namba yake, nikakosa kipindi kile visimu vyenyewe, si unajua? Nikatafuta kuna kasimu changu kidogo dogo, nikatafuta kwenye nini, kwenye YouTube kule, ilikuwa bahati nzuri ilikuwa na namba zake, nikapata, nikampigia simu, nikamsumbua sana. Lakini nilivyobahatika kupata senti kadhaa, nikaenda. Nilienda kufanya kazi. Ile kazi ilienda vizuri, lawama. Ilienda vizuri, mwenyewe alipenda. Kwa hiyo unajue kazi ikienda vizuri, yani underground unajue tulivyo, kazi ikienda vizuri naona kama tushatoboa, unajua? Kwa hiyo mimi akili yangu ilikuwa ni mbovu naweza kusema, kwa sababu kichwa kilipanda, yani nikaona mimi ndo nishatoboa. Kwa hiyo sikuangalia mbele, nilikuwa naangalia hivi, nilikuwa naangalia chini. Kwa hiyo mwisho wa siku yani nakuja kugundua kwamba kumbe hii kazi ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, unashaelewa? Nimeshachelewa, unashaelewa? Kumbe ilibidi tu pale pale mimi mwenyewe ilibidi nicheze mchezo fulani tu hivi ambaye mimi ningesogea, ingekuwa kubwa zaidi. Lakini nashukuru kazi ilienda. Mazuu hata akasema dogo, mbona unahangaika? Kwa hiyo kama basi bro nini tusaidiane, tusaidie bro. Ah, mbona umechelewa? Kuna watu walikuwa wanakuulizia hapa dogo wapi utaweka mambo yao nini, sawa muende sawa. Lakini ndio hivyo dogo, mko miayusho mingi.
Lakini nikajiuliza sana fresh, kwa sababu tunaweza kufanya kazi. Yeah, ndo tukaanza kufanya kazi, nikaingia mkataba pale. Yeah. Mpaka saizi ni my brother. Yeah.
Kwa Mazuu pale wasanii wengi sana waga wanaenda pale, au sio? Experience ya kukutana na wasanii ambao tayari majina makubwa ilikuwaje kwako wewe kimuziki? Ilikuwa inakupa hasira kiasi gani?
Da, ilikuwa inaniumiza sana. Alafu mimi naamini kabisa muziki nilikuwa sijaujua. Yaani nagundua hivyo. Unajua ukikaa kwenye studio kubwa unajua kabisa kwamba mimi muziki siujui. Unanielewa? Na wewe ukuta unaimba huko kama ndege hivi, lakini ukifika pale unajua da, kweli mwanangu mimi muziki sijui. Sijui. Kwa sababu bro, muziki una mambo mengi. Kuna kitu kinaitwa nyimbo. Unaelewa? Kuna kitu kinaitwa nyimbo mzuri. Kuna nyimbo kali alafu kuna hit. Unaelewa bro?
Sema
Unaelewa? Kuna nyimbo mzuri, kuna nyimbo kali alafu kuna hit. Unaelewa? Kama hujui hivyo kama hujui, utakuwa unakurupuka tu na kujiona wewe ni msanii mkubwa, na kujiona msanii mzuri, kumbe bado unafeli. Unajua? Kwa hiyo nilipofika pale kiukweli bro, iliniuma sana. Yaani kuna wasanii wanakuja wanaimba. Yaani mpaka wewe sasa unasawishika unaimba kama wao, unataka uimbe kama wao. Lakini kumbe ule wote ni ugeni. Next time kumbe baadaye utakuja afu utakuwa wewe utakuwa na reality yako, wewe kama wewe utakuja. Sawa. Lakini hiyo hali huwezi kukukuta ikiwa wewe bado hujajifunza muziki pale. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo hali iliniumiza. Kila msanii anaokuja ananiumiza, yani melody nini. Unajua sisi tunatoka huko tunaimba tu ile. Hatuna vimelody au sema maana yani hatu nini, unaelewa?
Unanyoosha.
Yaani hatuna ule udambu utamu ule wa kufanya mtu aweze kumsawishi. Unaelewa? Lakini wenzetu kule yani unajua sauti inanyengwa inafanyaje. Sisi tuna panic tunaimba tuna panic mzee. Unajua? Sisi tuna panic hatuimbi kihuku kinyumbani. Tukikaa huku sisi tuna panic hatuimbi. Na ndio maana bado unaonekana msanii wa kawaida hata kama unaimba sana. Umeelewa?
Majina gani makubwa ambayo walikuwa wanakuja pale, labda wewe ukawa unapata pata hasira?
Bro, wasanii kule bro hata underground, unaelewa? Hata upcoming, unajua upcoming anaweza kaja au msanii akaimba. Unajua wasanii sisi tunaogopana. Akaimba alafu kaimba wewe na yeye pia anakushtuka, anasema udogo anamopita mimi siwezi kupita. Unaelewa? Na lakini sasa ukiwa mgeni unasema mimi mwanangu mimi ndo basi narudi zangu kijijini tu kulima. Amini bro, unaweza kurudi nyumbani kulima kwa sababu hii ni hatari.
Wewe ushawahi kuimba labda siku amekuja Rich Mavoko pale ukaimba nini?
Kiukweli siwezi kuwa mwongo. Kwa nilivyokwenda pale Richard sikuwahi kukutana naye kwa sababu
Msanii gani ambaye umewahi kukutana naye?
Sedianto nani Barnaba, unaelewa? Meda Classic, Mr. Nana, wasanii wengi sana sana sana, kina Shilole, wale kina Nikagongee Nyagi, wale washikaji Badesti mwanangu, washikaji kibao wanakuja pale na nini, tunaonyesha uwezo. Tunajua kabisa kuna wengine kabisa tuna train pale jinsi ya kuimba, lakini pia vinakuwa vitu vya siri bro. Huwezi kumwambia mtu nimwandikia nyimbo, ati nyimbo fulani nimeandika, sio nimfanyaje, hivyo vinakuwa vitu vya siri. Kwa hiyo muziki una mambo mengi bro, naweza kuambia hivyo.
Bado unafanya kazi na Mazuu kama brother, kama lebo,
Nafanya kazi ndio na Mazuu, ila mkataba wangu ulishaisha, lakini saizi ni brother. Na ni brother na kazi zangu nyingi pale, na tunapigiana simu, tunaongea na tunashauriana. So ni brother wangu kabisa. Japokuwa mkataba umeisha, lakini siwezi kusema kwamba hatuwezi kufanya kazi. Tunafanya kazi.
familia?
Ni family sasa hivi na tumezoeana muda mrefu, miaka miwili mingi bro. Kwa sababu miaka miwili kujumlisha na mwaka mmoja wa kuhaso, mwaka mwingine ule wa kujipendekeza. Unajua bro, kwa masters lazima ujipendekeze pendekeze. Yeah, kabisa.
Mbali na Mazuu, nasikia pia una connection na Mr. T Touch.
Yeah, Tachi. Tachi. Kunikumbusha bana wewe mzee huyo. Ana mambo mengi sana. Yeah, Tachi brother.
Ilikuwaje hiyo?
Amna bro, shobo tu. Shobo zangu. Mimi ni mzee wa shobo, napenda sana shobo, kushoboka, lakini nashoboka pale sehemu ambayo naamini kabisa nitasaidiwa. Kwa Tachi siwezi kusema nimesaidiwa, lakini si nikwambiaje bro. Ndio yale yale nikwambia kwamba bado muziki nilikuwa sijaujua. Ushaelewa? Unajua msanii ukiambiwa huwezi kuimba, Jifikirie mara mbili mbili tatu. Unaelewa? Usimind tu kama mind mtu. Kwa Touch nimeshakaa pale kama miezi sio mitatu minne hivi au mitano.
Touch Sound au studio gani?
Touch Sound pale, Touch Sound ile ya kwanza kabisa. Young Dee wa moto. Pale shaka kabla bado hata nani mshikaji yule nani yule nyimbo ya nini ile ya yule mshikaji alipoteaga hivi.
Darasa?
Darasa bro. Unapita humo humo. Kama bado hajatoboa hajaachia ile. Mwashala sana nje kwa Touch.
Wewe au Darasa?
Mimi bro, hatari.
Wakina Darasa wanakuja kurekodi.
Darasa Aba anakuja na Darasa pale nini anafanya mambo yao pale kwa Touch. I say
Wewe umelala nje studio.
mne kuna mshikaji mmoja aitwa Samtachi. Mwanangu, Mungu anamuona. Halo mshikaji. Yule ilikuwa siku ya kufanya vocal mimi pale kwa Touch. Kwa hiyo aligonganisha, yani aligonganisha, na usema aligonganisha ratiba. Ile siku kumbe Darasa ashanunua yani ile siku. Akaenda kufanya pale vocal. Alafu mimi alinipangia siku ile. Alafu mwanangu sio alijua au vipi, akafanya mambo yale, alafu akaniita pale nipo pale na yeye akatembea. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikaonekana ndani mule, alafu kipindi kile wanaibeba sana mapanzia kwa Touch. Kwa hiyo kaonekana mimi mwizi mwanangu. Nikamaindiwa sana, nikatukanwa. Katukanwa sana, nikatolewa nje mpaka kujulikana kwamba mwanangu mimi nimetengeneza nyimbo pale kwa sababu mimi nilikuwa nitengeneza beat sio Touch, nitengeneza beat Makodi. Kwa hiyo Touch nilikuwa naonana naye tu na ndio siku ya kwanza alinipeleka pale Touch, lakini akanikabidhi kwa Makodi. Unaelewa? Lakini sasa kwa watu ambao walikuwa pale Makodi hayupo, Touch hayupo, pale kuna washikaji tu nani yule nani Sudibaya, wengine sasa Sudibaya, mwanangu ngumu mwamba akani.
Basi poa mzee baba, pole sana. Katika hustling zako umetuambia kwamba ulikuwa unapiga biashara kuuza mitumba, lakini pia harakati za muziki zinaendelea, au sio? Ugumu ulikuwaje kupiga miguu miwili yote kwa pamoja?
Naweza kusema kwamba nilipata shida sana, lakini kipindi kile na biashara zangu vya mkoani, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mkoani kidogo na biashara zangu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa pale, ila nilikuwa nasema hii dawa sky tu, watu watanifikiria mimi mwizi na nini, mtaani tunaamka na nini, alafu mambo yatoka mengi. Kwa hiyo najidunduliza huku mambo yangu na nini, lakini nasema ngoja tu nizuge, sitegemee sana nani mkoa, unajua. Kwa hiyo kwa nazunguka hivyo, napanga siku kama leo Jumamosi naenda kwa Touch, unajua, natembelea kwa Mazuu na nini. Yaani umote shobo, unajua wanajishobokesha kwa wale watu ambao wame nini. Hiyo tuamini, yani tuamini, tutake yani tutake tusitake. Ma underground na ma upcoming wote ambao wana lazima shobo.
Connection, unatafuta connection.
Connection bro. Kabisa lazima tuwe na shobo kuweza kushobokea watu ambao wametuzidi. Ile ukivimba ndugu yangu wewe, nani atakubeba? Wewe una kitu. Yaani kama anga nikuvimbie mwanangu.
Ngoma inakuwa ngumu, au sio?
Inakuwa ngumu sana.
Vipi ulikuwa unauzia uzia kidogo nguo labda wasanii, maproducer?
Ya wasanii kama Young Dee. Young Dee maisha. Young Dee kama dai 7,000 kazungushana sana. Achukua t-shirt kazungushana sana. Ila mwanangu sana. Brother. Na mheshimu na nini. Yeah. Kitambo.
Experience ambayo umepata, uzoefu ule kukaa na wasanii majina makubwa, kukaa studio hizo mbili ambazo umezitaja, Mazuu Record kwa Mr. T pale kwa muda mfupi na mrefu, kuna kitu umejifunza, au sio? Kwako wewe umerudi mkoa, unawasaidiaje sasa wasanii wenzako ambao umewakuta hapa?
Kusaidiwa mtu ajisaidie, ili yaani mtu atake asaidiwe ndo aambiwe. Unajua mtu atake kuambiwa afu kamwambia, hii ni tatizo kubwa sana bro. Kwa hiyo mimi siwezi kusema naweza. Yaani bado mimi mwenyewe kuna kitu natafuta. Unaelewa bro? Kuna mambo yangu inabidi nishoot ma video makubwa, unaelewa? Inabidi niangalie promo yangu itakuwaje, unaelewa? Kwa hiyo unajikuta mimi nahangaika, napambana, unaelewa? Sasa wewe usipokuja mimi kuniboost utasema labda huyu jamaa sana toka da yule, alafu kashafulia, kashachoka. Unajua mimi silaha zangu zikoje. So mimi ndo nachoka. Yaani wewe ndo unachoka, ndo unafeli. Unaelewa? Hizo siku utakuta mimi mambo yangu yanaenda, lakini mimi niko fresh tu na kila mtu. Wanangu kina G Classic na nini kwa kibao, mimi niko peace. Hata G Classic mwanangu alikuja da nini, anaangalia tunakula ugali tupu na nini, maisha yanasogea. Ugali mara moja, lakini Fresh, maisha yanaendelea na tunaishi.
Mchaka mchaka, au sio? Mzee baba, kitu gani kimekufanya sasa utoke Dar ukarudi tena mkoa wa Lindi yani?
Kwanza nimemaliza mkataba wangu pale kwa bro.
Mazuu.
Ya kwa Mazuu. Nilipomaliza nikaona kwa nini nisifanye biashara zangu sasa hivi? Wakati sana najua kama nimeenda shule, nimesoma, kuna kitu nimepata. Sijapata, inawezekana sijapata zaidi, lakini kuna kitu nimepata. Na kaelimu fulani hivi cha muziki ambacho kinaweza kikanisaidia mimi mwenyewe kusonga mbele. Unaelewa? Na baadhi ya naweza kusema nikitaka kama msaada, wapo watu ambao naweza nikawaambia wakanisaidia. Unaelewa? Sababu sasa hivi nikisema labda nenda kwa Maxi, Blaza Maxi, nikamlilia lilia pale, naweza nikarekodi. Unaelewa?
Max yule ambaye alikuwa bosi wake Young Dee.
Maximize.
Ni Maximizer wa yule ambaye alikuwa Kazi Kwanza Record pale.
Yeah, sasa hivi yuko TMT.
Yeah.
Yeah, my brother. Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Yaani connection ni kubwa, au sio?
Yeah, connection naweza kusema kubwa. Lakini hiyo connection haiwezi kuja bila kujibebisha yani. Kwa shobo.
Au sio? Wewe unasisitiza hapo hapo.
Shobo bro, shobo ndo kila kitu. Au unaonaje?
Kweli mzee baba, kweli nakubaliana na wewe.
Shobo ndo kila kitu bro. Kama hujashoboka huwezi kutoboa. Mimi nawaambia wanangu, kama hujashoboka huwezi kupata kitu. Kabisa. Ukivimba utaendelea kuvimba hivyo hivyo. Utapasuka mwenyewe.
Hivi umerudi mkoa, kuna maneno maneno yote mabaya ambayo unayasikia labda kwamba mshikaji ashafeli yule?
Amna, kwa sababu unajua nini bro? Mimi mwenyewe sio mtu wa kuongea sana na watu. Unaelewa? Yaani ukiwa karibu na mimi utanijua, lakini mimi sio kwamba labda mtu wa kuzunguka, mimi nadili sana na maisha yangu. Unaelewa? Watu tutakuwa wanaongea hivyo.
Wewe umesikia au haujasikia?
Sijasikia, ila hizo zipo, vitu vipo. Kwa sababu kama unaenda sehemu wanaloga, basi ujue kabisa hapo wanaloga. Unaelewa? Yaani mfano unaenda sehemu unajua kabisa hapa mwanangu hapa kila kifika usiku wanapiga ngoma. Basi ukiona siku hujapiga ngoma ujue kuna tatizo. Unaelewa? Haya mambo yapo, unaelewa? Inawezekana unaongea, mimi sijasikia na hawezi kuniambia mwenyewe. Kwa sababu wanajua, hawajui mimi mood yangu ikoje. Naweza nikanitia mtu moto ujue.
Acha hizo, punguza hasira. Mzee baba, mikakati kwa upande wako sasa ipoje? Mashabiki zako ambao wanamfahamu, wanamfuatilia na kumpenda Nyuzi 9, unawaambiaje sasa hivi? Maanake tunaona mapicha picha tu, video sijui zinatoka lini mtandaoni, tunaona tu watoto wazuri, mara location
Yeah, kweli bro. Si nikwambiaje bro, lakini mikakati mikubwa sana bro. Na ujue ukiishi kwa target unaweza ukasogea. Yaani ukawa unaiangalia kesho au angalii leo tu, angalia kesho. Unaelewa? Mimi nimefanya video ila sijafanyia na nimeiachia ila sijafanyia promo aina yoyote. Unaelewa?
ipo YouTube.
Iko YouTube, inawezekana hata bro hujui.
Sijui ndo unaniambia. Nikitaka kuiona sasa nafanyaje?
Unaiona.
Unatumia jina gani YouTube?
News 9 hiyo, News 9 hiyo. Unaelewa?
NY, ukitaka kuangalia anatumia NYUZI9, au sio? Yani unapata News 9.
News 9. Kwa hiyo nimeachia tu, lakini kuna mtu aliniomba na nini bado shoot video na nini, lakini kwa muda nitavimba sana, tunaonekana navimba sana, afu mambo yatakuwa mengi. Nikajua, lakini nikajua nitasogea. Unaelewa? Kuna vitu lazima hii target yangu nataka niifanye hivi, basi itakuwa watu natangulizia tangulizia, sijakaa kaa kimya sana. Unaelewa? Lakini huku unasubiri, kwa sababu hata kama mbuyu pia wanasema ulianza kama mchicha. Ila mchicha huwezi kuwa kama mbuyu. Unaelewa hilo bro? Hiyo imaki hiyo ifunge hiyo.
Nakaa nayo.
Nikaa nayo. Kwa hiyo lazima tuanze hivi ili tuweze kuwa hivi. Siwezi mimi nikasema sasa hivi kwa sababu ninatoka kwa Mazuu, ushanielewa, mimi nishakuwa msanii mkubwa. No bro, mimi sio msanii mkubwa, mimi msanii wa kawaida kabisa. Sema mimi tu uaga naiogopa kesho na natafuta ili niweze kujikwamua kesho. Ushanielewa bro? Kama naamini kabisa wasubiri, naweza nikasema maneno tu hapa alafu ukaona haoni kitu. Ushanielewa? Wasubiri tu kazi. Kazi ziko nyingi. Kazi ziko nyingi sana bro. Zaidi ya 100 na kazi nyingi.
Kweli nyingi mzee, mia nyingi. Kwa hiyo mzee baba, sasa hivi ukitaka kurekodi utakuwa unaenda kurekodi Dar es Salaam au unarekodi tu huku huku?
Amna bro. Mziki mzuri hauko Dar tu. Mpaka mkoa kuna mziki mzuri, ila umpate producer mzuri na msanii wewe mwenyewe pia uwe makini na kitu ambacho unakitengeneza. Lazima uwe mbishi.
Lazima ujibishie wewe mwenyewe ili uweze kupata kitu kizuri bro. Yaani ukisikia nyimbo, unaimba nyimbo mwenyewe unaisikiliza, alafu useme hapa nimeimba vibaya, hapa nimeimba vizuri. Hapana ndipo utakuwa una sikio la muziki. Unaelewa? Mimi mwenyewe bro mwenyewe naweza nikakaa nikasema nyimbo zangu mimi kuna nyimbo fulani hizi mbovu. Unaelewa? Lakini mtu anaosikia anasema ngoma kali. Unaelewa? Ndio maana nakwambia kuna muziki, yani kuna nyimbo mzuri, kuna kali, nyimbo kali, alafu kuna hit song. Bro, mimi nimefundishwa kutafuta hit song bro. Sio kutafuta nyimbo mzuri, nyimbo mzuri nyingi
Kwa maana wewe utaitafutia sehemu yoyote, sio mpaka Dar.
Sio mpaka da, ila kwa sababu na wewe yani nakusema kwamba na mpenyo mkubwa wa kuweza kufanya kazi da, sawa? Nikibahatika kwa da nitafanya kazi da, mkoani nitafanya kazi mkoani, nisimbagui mtu, lakini tu nijue una viwango vile ambavyo kuweza kufanya kazi na mimi, unajua sisi tunasumbuana tu. Sababu mwenyewe pia mimi kufanya vocal naweza. Umeelewa?
Ukigusagusa pale kwa mazuu.
Vocal, katakata vocal sio nini kufanya vocal. Yeah, kama Sonala nimefanya vocal mwenyewe. Unaelewa? Mazua mgoja kufanya mixing na nini akapiga tena beat. Unaelewa? Sonala kama ushakusikia.
Ah, naifahamu babu.
Ile nimefanya vocal mwenyewe. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba mimi nina kitu fulani hivi ambacho kama ningekuwa tu niko mboi, yani niko huku kiomuomu, naamini kabisa ungesema tu News Miayusho bado ndio News yule yule Miayusho mambo mengi. Unaelewa? Lakini japokuwa ningekuwa napambana, lakini yani mimi siwezi kulaumu kwamba hii miaka niliyokaa minne mitano hii nimebogi labda kusema hivyo kwamba kwenye biashara zangu na nini. Siwezi kusema hivyo bro, kuna kitu nimekipata. Kwa sababu muziki damu bro. Damu kabisa. Yaani kama nimetoka
Spirit. Mzee baba mshikaji ambaye anakuangalia nataka kuone Instagram, Facebook na mitandao ambayo anatumia, anakupata kwa jina gani?
Facebook pale News 9 TZ, yani News 9 ya maandishi ile. Alafu Twitter sipo, nilisha ma account yale nishafutaga muda. So lakini Instagram pale News 9, News 9 ya 9. Yeah, naona kama sehemu mbili tu ndo napatikana na YouTube tu basi. YouTube News 9 ya 9. Yeah.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako na nikutakie kila laheri.
Asante sana na mbarikiwe sana. Hii TV nataka iwe kubwa, yani kubwa zaidi. Kubwa zaidi na tuna mashindano na watu. Yeah, kweli mwanangu. Nakubali sana.
Aina noma. E bana, anaitwa News 9 aka News 9 all the way kutokea Paris City, Lindi Town. Au sio? Tumepiga naye story, kila kitu kimeenda sawa, umefahamu the way vile yeye anafanya intro to outro. I hope umeelimika, lakini pia umeburudika na umemfahamu mshikaji mkali kutokea kiwanda cha ladha za Bongo side ya Bongo Fleva-NYUZI9 na limeisha kiroho safi. Mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter. Shout sana kwa director anaitwa Faisal. Instagram, Facebook na Twitter tunasimama kama OSTV TZ, lakini usisahau kusubscribe kama bado haujafanya hivyo, ila kama umefanya hivyo na kupigia saluti za nguvu za unyenyekevu. Till next time, sisi tupo Lindi, au sio? OSTV ni ya kila sehemu. Kwa sababu gani? OSTV kwa ajili yako. We out.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.